65. Twendeni askari. Twendeni askari watu wa Mungu. 5, 3.
Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yu mbele tu, ametangulia Bwana vitani, twende mbele kwani ndiye amini. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Jeshi la shetani likisikia jina la Mwokozi litakimbia. Kelele za shangwe zivume kote, ndugu inueni zenu sauti. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Kweli kundi dogo watu wa Mungu, la mababa yetu ni letu fungu, hatutengwi nao, moja imani, tumaini moja na moja dini. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Haya mbele watu nasi njiani, inueni mioyo nanyi sifuni, heshima na sifa zake Mfalme, juu hata chini sana zivume. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu.
Basi kama unaweza kupiga magoti, tupige magoti tuweze kuomba. Baada ya ombi kutakuwa na wimbo mfupi, hatimaye tutainuka magotini. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante tena kwa saa huu. Umetupatia nafasi ya upendeleo kurudi miguuni pako kwa maombi. Neno lako limeonyesha namna ambavyo mwanao Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alivyoishi maisha ya binadamu tangu kuzaliwa kwake pasipo kutenda dhambi. Hivyo inawezekana kwetu pia kwa nguvu na uwezo kutoka kwako. Na mkabidhi mtumishi wako mikononi mwako uliyemsafirisha kutoka mbali hata kufika hapa, kwa lile neno uliloliweka ndani yake likatufikie kama ulivyokusudia. Hatimaye maisha yetu yakabadilike, malezi yakaimarike, na hatimaye tuzidi kukua katika kimo na hekima, tukikupendeza wewe Mungu kwanza, lakini tukiwapendeza na wanadamu. Ninaombea wavumbuzi na watafuta njia, ambapo leo wanaenda kupata nishani zao na kuhitimu madarasa. Umewapigania na umesafiri pamoja nao kwa mwaka mzima.
Wanapohama madarasa, Bwana endelea kuwa pamoja nao. Kadri wanavyoendelea kukua, wakakue wakikupendeza wewe Mungu, lakini pamoja na wanadamu. Naweka wazazi mikononi mwako, endelea kuwashikilia katika wajibu huu mkubwa wa malezi, na hatimaye siku ile utakapokuja, wao pamoja na watoto wao wakapate nafasi ya kulaki mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Maombi yetu utege sikio, tupe amani.
Amen.
Basi wakati tunapopata somo la tafakari katika sadaka, niombe mashemasi tuje hapa mbele tunawakilisha, lakini kwaya ya watafuta njia Mikocheni mje pia kwa ajili ya kusimama hapa kwa huduma. Tutatoa sadaka kwa vile ambavyo makanisa yetu pia yamekuwa. Sasa kwa sababu tuko kwenye sare, wakati fulani naweza kushangaa huyu ndio fulani yule. Nitaomba mashemasi kutoka Ushindi, wale watu wazima, kama mashemasi wakuu mtakuwepo, basi wakati hawa mashemasi walio leo kwenye sare watakuwepo kama kutuwakilisha, basi wale ambao ni wenyeji mashemasi watu wazima. Napoongea hivyo watafuta njia Mikocheni, nitegemea kuona tumeshasimama hapa kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo wale mashemasi watu wazima watasimama nyuma ili waumini wanaotokea Mikocheni wakiona huko pale, basi watajua tunaenda kutolea pale sadaka. Kila kanisa litatoa sadaka kwenye vyombo vyake ili iwe rahisi pia katika kuandika risiti na kuwapatia taarifa. Hilo zoezi naamini linaendelea kutekelezwa. Sioni Mikocheni watafuta njia, basi niite watafuta njia wa Ushindi, PFC kutoka Ushindi, Johnny Chap. Basi PFC Ushindi mtatupatia wimbo mkimtukuza Mungu kwa ibada hii inayoendelea. Tutasikia kwamba somo la tafakari la neno la Mungu. Baada ya somo hili basi huduma ya uimbaji itaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize somo la sadaka. Natoka kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10, naye inasema, leteni zaka kamili ghalani ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Amina. Tuombe. Mtakatifu, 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 asante Mungu kwa kutulinda tangia jana hadi leo hii tunapokuabudu. Tunaomba uweze kuwabariki hawa watu wanapoendelea na ibada hii kwa jina la Yesu, amina.
Nifundishe, nifundishe, ninajifunza kwa Anipe nguvu, ninajifunza kwa Yesu. Nifundishe, nifundishe, ninajifunza kwa Yesu. Na Roho wako anipe nguvu, ninajifunza kwa Yesu.
Wengine wapo hoi na maisha haya, wahitaji msaada
Kwa sababu ya upekee wa leo tunaendelea kuimba. Tunaomba tu tusimame kwa utaratibu ambao utaguswa kutoka. Tumezoea mpaka turuhusiwe kwenda kutoa sadaka. Basi Roho Bwana atuongoze.
wako.
Ukiona mstari sio mrefu, basi unasimama unaenda kutoa sadaka.
Kwako Yesu tunashinda, twakutegemea. Ninajifunza kwa Yesu, kwako Yesu
Nifundishe, nifundishe, ninajifunza kwa Yesu. Na Roho wako.
Ukatoa udhuru kwa sababu ni swala linahusu vijana na ni swala nyeti sana. Nishukuru Mungu pia nimeona baadhi ya wazee ambao tunafahamiana, wanaume kwa wanawake, Bwana wabariki. Ikiwa mtaa wa Mwenge tulikuwa wote, Bwana wabariki sana. Nimemwona mzee Kigua yupo hapa, nimemwona mzee Tandali. Tandali yuko wapi? Nimekuona ukija hapa mbele. Huyu mzee. Bwana akubariki sana. Haya, Tandali tunafahamiana naye mzee wangu huyu. Siku hizi unasali mtaa huu? Kibaha. Simama huyo ambaye umekuja naye. Mjukuu. Unaona sasa wazee wameleta wajukuu. Bwana akubariki mzee. Natambua uwepo wako. Basi imebidi nishuke huku chini kwa ajili ya kuweza kuonana. Siku ya leo ni mahususi kwa ajili ya vijana, na katika kuhitimisha juma la vijana mtaa wa Mikocheni wameona wao pia wafanye pia kuhitimisha vijana wa watafuta njia na adventure. Na katika juma la vijana lilikuwa linahimiza uinjilisti zaidi katika wiki hii, vijana wawe wainjilisti, na katika uinjilisti huo vijana wanatakiwa kuwa watu wa maombi. Haleluya! Huwezi ukafanya uinjilisti bila maombi. Kwa hiyo niwashukuru wazee, nilikuta mzee Daho akimalizia jana. Bwana akubariki. Kama sijui ni wewe ndio uliendesha, Bwana akubariki sana. Na niko ushindi pia nilikuwa na taarifa na Mchungaji Sadok, Bwana awabariki. Kwa hiyo vijana wanahitajika kuwa wainjilisti, na wito zaidi ulikuwa ni uinjilisti mijini. Haleluya. Kwa nini uinjilisti mijini? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanahamia mijini. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja Botswana. Wanafika milioni 6 au 7. Lakini nchi ya Botswana hawazidi milioni 3. Kwa hiyo Dar es Salaam watu wamejaa sana, wametoka vijijini wako huku mjini. Kwa hiyo lazima kama vijana tuwe na uinjilisti wa mijini. Kwa hiyo somo hili na wiki hii tulikuwa tunahimizwa zaidi katika uinjilisti wa mijini. Kwa hiyo vijana tuwe wainjilisti.
Nimshukuru aliyesoma fungu kuu, yule kijana, Bwana akubariki sana. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Na unasemaje? Naye Yesu akafanyaje? Ehe. Haya, akazidi katika nini? Yeah. Unajua kuna matoleo tofauti tofauti. Biblia Habari Njema inasema akakua, akazidi kukua. Biblia hii ya Swahili Union Version inasema akaendelea kukua. Kwa hiyo Kristo alikuwa, na alikuwa katika nyanja ngapi? Nyanja ngapi? Ni mbili. Alikuwa katika hekima nyanja zote nne. Ni kanisa la pekee ambalo litakufundisha mafundisho. Tutakwenda hapo kidogo tuendeleze na ibada. Sio ibada ya kumwabudu Mungu kunywa pombe. Lakini kanisa la Waadventista Sabato hiyo kitu hawaifanyi. Wakigundua unakunywa pombe watakusaidia. Na ukiendelea watasema basi mzee, inabidi ukae benchi la nyuma. Maana ukikaa viti vya mbele kama mzee na unakunywa pombe hatukuelewi. Ya kwamba unatuambia tunywe maji pale ukiwa mbele, lakini wewe unakunywa pombe. You preach water and they drink wine. Kwa hiyo kama Waadventista Sabato, Mungu tunajua ya kwamba ametuambia tunywe maji, hakutuambia tunywe pombe. Kwa hiyo pombe inaharibu afya. Juzi nilikuwa naangalia clip fulani, wakawa wanatoa historia ya wachezaji mpira wawili. Mmoja anaitwa Wayne Rooney, mwingine anaitwa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo anywi pombe, Wayne Rooney anakunywa pombe. Wanasema Wayne Rooney amezeeka kuliko Ronaldo, lakini Ronaldo amemzidi miezi 6 huyo mwanamchezo mwingine. Kwa nini? Kwa sababu mwenzake anywi pombe. Huyu alistaafu mpira mapema sana kwa sababu pombe imeharibu afya yake. Kwa hiyo kukua katika nyanja zote ni moja ya msisitizo wa kanisa la Waadventista Sabato katika mafundisho yetu. Kristo alikuwa, nataka tuendelee na hili fungu, alikuwa katika hekima na kimo. Hekima. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6, sura ya 6, tunahimizwa kama wazazi tuwafundishe. Naomba nisome katika fungu la 6. Nasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na ondokapo.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Biblia inahimiza kutoa elimu kwa watoto. Na tunapotoa elimu kwa watoto inatakiwa msisitizo. Na huu msisitizo kama wazazi tunatakiwa tufanye kwa nguvu zote. Ndiyo maana Mariamu na Yusufu, Yesu alipofikisha miaka 12 alipelekwa hekaluni. Na unaposoma historia wanasema ilikuwa ni desturi mtoto wa Kiebrania akifikisha miaka 12 ndipo anapelekwa hekaluni kufundishwa shughuli zinazofanyika hekaluni. Ataelekezwa taratibu zote za hekalu pale. Sio kwamba yeye ni kuhani, lakini anaambiwa namna ambavyo Mungu anaabudiwa na anavyotenda kazi na wanadamu. Kwa hiyo ulipofika huo umri, Yesu alipelekwa. Na ndio maana sisi tuna adventurer, tunawaleta kanisani. Tumeweka katika madarasa tofauti tofauti katika rika zao. Tuna Pathfinder na wenyewe wapo katika madarasa mbalimbali. Tuna mabalozi na tuna vijana wakubwa. Kwa hiyo hawa wote wanatakiwa kulijua kanisa lao na kumjua Mungu wao wanayemwabudu. Kwa hiyo Kristo aliendelea kuhekimishwa. Ilikuwa ni kazi ya wazazi wake. Lakini unabii pia ulikuwa unatimia. Nafikiri mnafahamu baada ya kufika hekaluni nini kilitokea. Alikuwa anawapa mtihani mkubwa wazee, akiwauliza maswali na yeye anaulizwa maswali akiyajibu kwa ufasaha hadi wakashangaa hekima iliyokuwa ndani yake. Lakini pia tunatakiwa tukue katika kimo. Na Biblia inasema tusiwe watoto wachanga kila siku. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4, Waefeso 4 inasema 4:14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na kila hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo tunapokuwa katika kimo hatutaki kuwa watoto wachanga. Na kuna nyakati katika maisha yetu tumekuwa kama watoto. Kuna nyakati hatukui, lakini Biblia inasema tusiwe kama watoto wachanga. Na fungu hili ina maana lina pande mbili. Tunatakiwa tukue katika kumjua Mungu, lakini pia kukua katika kimo. Kwa hiyo Yesu alikuwa pia katika kimo. Ndio maana anapofikisha umri wa miaka 30 anaanza kazi ya utume ambayo alikusudiwa kuifanya kwa muda wa miaka 3.5. Kwa hiyo tunatakiwa tukue, na katika kukua tumehimizwa tufanye pia kazi ya Mungu. Kwa hiyo usikue tu alafu kichwani hamna kitu. Tunatakiwa tukue na tuachane na utoto. Kuna nyakati tunakuwa kama watoto wachanga. Kuna vitu ambavyo vinafanyika unasema huu ni utoto. Siku moja mwazini wetu alikuwa anatuambia alienda kanisa fulani. Yeye kila akitembelea kanisa kama mwazini anafanya sehemu yake, anawaambia kama kanisa tumechangia zaka kiasi fulani, sadaka kiasi fulani. Akasimama mzee mmoja kanisa akamwambia mwazini, mbona zaka irudishwi kanisa mahalia? Tunatoa zaka inaenda conference, alafu hairudishwi kanisa mahalia. Mwazini alishangaa sana. Akasema wewe ni mzee wa kanisa? Akasema ndio, mimi mzee wa kanisa. Unaniuliza mimi hilo swali la zaka kurudishwa kanisani? Maana tunaona tunatoa tu. Yaani wanajaribu kubishana, lakini baada ya muda wenzake akamwambia kaa mzee, kaa. Kwa hiyo alishindwa kuhoji sana kwamba hivi amekuwaje mzee wa kanisa huyu. Kwa hiyo tunatakiwa tukue katika kimo, lakini pia katika hekima. Kristo alikuwa katika hekima. Na jambo la tatu ambalo Kristo alikuwa akimpendeza Mungu. Sasa nilipokuwa nasoma Biblia ya Kiingereza toleo la New International Version nasema alipata favor. Neno lilotumika ni favor. Katika Biblia ya Habari Njema nasema alipendwa na Mungu. Sasa ukisoma katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8, Nuhu alipata favor, alipata neema. Wakati Mungu anasema nimegaili, nitafuta viumbe vyote na mwanadamu katika dunia hii, Nuhu peke yake na familia yake walipata neema. Kwa hiyo neno neema Neno kupendwa linamaanisha favor. Sasa favor ndio kitu ambacho bado hatujakielewa kama Wakristo. Kuna rafiki yangu mmoja huwa ananiambia kila siku, ninakuombea Mungu akupatie kibali. Yaani Kristo alipata kibali. Kumbuka kwamba alikuwa amechukua uadamu. Kwa hiyo ile anavyosema alipendwa au alipata favor ndiyo tunaita kibali. Wangapi wamekuwa wakiomba Mungu awape kibali? Naomba mikono. Huwa muombagi hilo ombi la kibali. Haya, shusha. Moja ya maombi ambayo unatakiwa kuomba, mwambie Mungu nipatie kibali. Siku moja, sijui kama hiki kisa Pastor Baraka unakifahamu, kuna chaplain mmoja anaitwa Barry Black. Barry Black. Barry Black ni chaplain Mwadventista Msabato. Alikuwa kwenye majeshi. Yaani ni Marekani mweusi. Akiwa kwenye majeshi anafanya kazi, akahamishiwa kwenye kituo kingine kikubwa cha jeshi la majini. Anapofika kule anaenda kuripoti kwa jenerali, wale maadimiro wa jeshi. Akaulizwa jina lako ni nani? Wakati wana taarifa zake, akamwambia jina langu ni Barry Black. Akaambiwa wewe ni mweusi na jina lako ni jeusi. Yaani tayari unaona ameshapoteza kibali. Lakini anasema katika kisa chake, kabla sijakutana na majenerali wenye nyota 4, 4 star general, ninajitahidi nipate kibali kwa yule ambaye ameumba nyota. Haleluya. Yeye ndicho anachosema ya kwamba kabla sijakutana na ma 4 star general, maana cheo cha juu zaidi ni 4 star. Wakikuongezea kwa heshima wanakupatia 5 star. Kwa hiyo 4 star general. Hata Tanzania tuna jenerali mmoja tu wa jeshi. Jenerali ni ngapi? Mkuu wa majeshi ya ulinzi. Yeye ni 4 star general peke yake. Wengine ndio 3, 2, 1. Kwa hiyo anasema anapokutana na majenerali, kabla ya kukutana, yeye anaanza kuomba kibali kwa yule aliyeumba nyota. Hayo manyota yalikuwa angani huko. Maana hizi ziko kwenye mabega tu ya wanadamu. Yeye anatafuta kibali kwa yule ambaye ameumba nyota, ameumba malimwengu. Kwa hiyo Yesu alipata kibali toka kwa Mungu. Na unapopata kibali toka kwa Mungu, hakuna mwanadamu atakayekusumbua. Kwa hiyo tunapokuwa tukiwaombea watoto wetu, tumwambie Mungu awapatie kibali. Kibali cha kuishi, kibali cha kukua, kibali cha ulinzi, kibali cha afya njema, kibali cha kupata elimu. Mwambie Mungu awapatie watoto kibali, ili atapopata kibali aweze pia kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Kristo alipata kibali. Na kwa kupata kibali ina maana alipata neema. Kwa kupata kibali alipendwa na Mungu. Na ndio maana Mungu aliamua kuwekeza kwake kama mtoto. Alimlinda katika hatua zote za utoto, za ujana, hadi anapoanza mission yake ya ukombozi. Kwa hiyo tujue ya kwamba kuna umuhimu wa kuomba kibali, sio tu kwa watoto wetu, lakini pia kwa familia yako, lakini pia kwako wewe mwenyewe. Siku moja nikawa namwambia rafiki yangu, nikawa namwambia leo nimekuombea kibali kwa mamlaka yako ya uteuzi. Ni rafiki yangu. Sasa baada ya siku moja akaniambia, Pastor, ninashukuru.
Wako, lakini ukimtegemea Yesu, hiyo foolish age utaisikia huko, utaisikia huko. Na niwapongeze makanisa ya mtaa huu kwa kuimarisha idara hii. Nilipofika nikaogopa kabisa kuona hao wazee wana manishani. Jamani, Mungu awabariki sana. Hizi nishani zina maana kubwa sana. Zamani ilikuwa hizi nishani ni kupigiwa sauti, lakini naona siku hizi vijana hao na wenyewe wamekuwa nazo. Idara ya vijana, katika idara ambayo sitaisahau ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ni idara ya vijana. Mimi nimezaliwa katika kanisa, babangu alikuwa Mwadventista, babu mzaa baba Mwadventista, bibi Mwadventista. Baba akaacha kusali. Alipoacha kusali, akawa ameweka amri moja nyumbani, watoto Jumamosi wasifanye kazi. Basi sio wasiende kanisani, wasifanye kazi. Kwa na sisi tukakua hatufanyi kazi. Lakini siku moja nikaona watoto wa mchungaji wanaenda kanisani Jumamosi, nikawafuata. Ndipo nilipoingia kanisani kwa mara ya kwanza. Nikaingia, nikasali. Kuna kipindi nikaacha tena kusali. Kuna makwazo yakitokea tokea mtu unakata tamaa, na nilikuwa sijui. Kumbe ukikwazwa hautaki kutoka kanisani. Hiyo ni watie moyo. Yaani mtu akikukwaza yoyote usitoke kanisani. Yaani hata ikiwaje usitoke. Kwa mimi nikaanza kurudi nyuma. Baadaye tena nikakutana na watu ambao wako moto katika Injili. Nikaanza tena kusali. Nikasali. Kwa hapo kanisa la Mwenge. Nikasali. Siku moja tukiwa kwenye mkutano mkuu na ushirika wangu ukiwa hapo, nikasikia wanaongea kuhusu idara ya vijana. Sasa vijana. Nikaonyesha mkono. Nikauza hiyo idara ya vijana ipo hapa kanisani? Wakasema ndio. Sasa mbona mimi sifahamu tokea nimeanza kusali hapa? Akasimama kijana mmoja, unione mimi hapa. Akasema sawa. Baada ya mkutano mkuu nikaenda kumuona. Akasema ratiba yetu ni Jumanne na Alhamisi, ila Jumatano tunakuja kwenye maombi, Ijumaa tunakuja kufungua Sabato. Kaambia hiyo Ijumaa nafahamu, Jumatano nafahamu, ila Alhamisi na Jumanne. Kwa hiyo nikawa nakuja, nikajitahidi kuimba kwaya. Mwalimu mmoja wa kwaya akaniambia unaharibu kwaya yetu. Kwa hiyo nikawa ninajitafuta. Nikaingia kwenye uinjilisti. Kama unakumbuka miaka hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo watu wakaja wakaniambia nenda kawe mchungaji. Nenda kawe mchungaji. Hata jana niliwaambia ofisini ya kwamba isingelikuwa idara ya vijana nisingelikuwa mchungaji. Maana mimi nilisomea engineering na nitamani niwe engineer siku moja. Lakini nimejikuta nimekuwa mchungaji kupitia idara ya vijana. Kwa hiyo Mungu na atusaidie sana ya kwamba watoto wetu wakue katika nyanja zote nne. Na nyanja ya nne ni kupata kibali cha wanadamu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya 9 mstari wa 36 hadi 42, Matendo 9 36 hadi 42 anasema, huko Jopa kulikuwa na mwanafunzi mwanamke aliyeitwa Tabita, au kwa lugha ya Kigiriki Dorcas, yaani paa. Huyu mama alikuwa mkarimu sana, akitenda mema na kuwasaidia maskini. Hata hivyo aliugua akafa. Wakamwosha na kumlaza katika chumba cha ghorofani. Kwa kuwa Jopa hapakuwa mbali sana na Lida, wanafunzi waliposikia kuwa Petro yuko Lida, waliwatuma wenzao wawili wakamwambia, tafadhali njoo huku pasipo kukawia. Kwa hiyo Petro akaharakisha akaenda nao Jopa. Alipowasili wakampeleka hadi katika chumba alipokuwa amelazwa marehemu Dorcas. Wajane wengi walikuwa wamemzunguka marehemu wakilia na kuonyesha mavazi ambayo Dorcas alikuwa amewashonea alipokuwa hai. Petro akawatoa wote nje, kisha akapiga magoti akaomba. Akageukia ule mwili akasema, Tabita, amka. Dorcas akafumbua macho na alipomwona Petro akaketi. Petro akamshika mkono akamsaidia kusimama. Ndipo alipowaita wale waamini na wajane Akawakabidhi Dorcas akiwa hai. Hapa ni kisa ambacho cha mama aliyekuwa anapendwa sana. Na kwa nini alipendwa? Biblia imetaja sababu za kupendwa. Mojawapo, alikuwa anasaidia sana watu. Na alikuwa anasaidia watu kwa sababu alikuwa na karama ya ukarimu. Huyu mama baada ya kufariki alileta simanzi kubwa, maana alikuwa ni msaada kwa wajane. Kwa hiyo unapopata kibali kwa wanadamu, wanadamu watakutambua.